Nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ja'ala li ahadin min al-makhluqati shay'an min khasa'is Allah naqadha bidhalika tauhidahu. Kwa yoyote yule ambaye atampelekea mwingine katika viumbe chochote kile ambacho chamhusu Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa ameitangua mwenyewe tauhidi yake, akaingia kwenye nini? Kwenye shirki. Liko wazi sana hili. Kwa ukachukua sifa ya Allah ukampelekea kiumbe, ukasema kuwa viumbe na wao pia waumba, kama alivyosema yule Mudbir Ali al-Jufri. Ali al-Jufri asema kuwa mawalii na wao pia waumba pasi na Allah. Al-awliya yakhluqun, yakhluqun. Unajua asema hivyo, iko recorded tu kwenye, ukienda kwenye YouTube andika Al-Jufri yuthbitu khaliqan ghayra Allah, utaipata pale. Yeye asema kuwa mawalii pia waweza kuumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sema waweza kuumba hata mtoto bila ya baba, yule mama akazaa mtoto. Lakini sasa hawataki kuisema hivyo sababu asije mwanamke akazini kisha akasema huyu mtoto unaumbwa na walii. Ndio maana wengine wakataa. Wallahi sijui kama kuna shirki kubwa kama hii, mtu kusema kuwa kuna kiumbe kama yeye yuaumba pia, aumba binadamu katika tumbo la mamake. Kisha mwajua watu wa dalili gani? Lahum ma yashauna inda rabbihim. Sikilizeni nyinyi makhurafi, hii aya yazungumza kuhusu peponi, kula nini, starehe za watu wa peponi. Walladhina amanu wa amilu salihati fi rawdati aljannat lahum ma yashauna inda rabbihim, wako kwenye mabustani ya pepo, kile wanachokitaka katika chakula, vinywaji, tendo la ndoa na mengineo katika starehe ya watu wa peponi, kile wanachokitaka Allah yuwapa. Haimaanishi kuwa waumba, sijui watu wa riziki, sijui la, hata mashahidi ambao wana daraja kubwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yarzuqun yurzaqun, wao ndio wapewa riziki, si watu wa riziki. Kwa hiyo lahum ma yashauna 'inda rabbihim haimaanishi hivyo mnavyozungumza nyinyi, na hili walikariri sana bwana. Sasa kwa mtu ambaye hajui, hakuna mmoja sema hata Qur'ani pia yazungumza kuwa sihri yafaa. Muulize iko wapi hiyo aya inayosema kuwa sihri yafaa katika Qur'an? Illa ala lutin najaynahum bisihri. Ndio inaandikwa hivyo katika Qur'an. Fungua msafu yote duniani angalia inaandikwa nini. Tena najaynahum bisihri, la bisahar, yani wakati wa asubuhi. Stupid. Haijasema bisihr, ni bisahar. Sasa mtu aamrisha watu kufanya shirki ya kwenda kwa wachawi. Sasa maskini kama wewe hujasoma, wewe siweza kuingia tu. Kumbe kweli eh? Leo yule mmoja pale Madubah wakiwa wafanyia ile tima ya mji, wakachinja ng'ombe kwa ajili ya majini hapa hapa Madubah hapa, waita tima mji wa shirikina wale. Tima ya mji wazunguka na ng'ombe kisha wachinjia majini, kisha wasema sisi tusipowafanyia hivi watu wengi watakufa hapa. Nyinyi mngefungua swimming classes mkafundisha watu kuogelea. Shida ya pale Madubah ni very deep ile bahari. Sasa watu wakiona watoto wa Mombasa warukaruka machomo wafikiria pia wewe waweza kuruka. Haswa hao ndugu zetu kutoka bara. Mimi nawaambia kila siku msiende ukaona watoto waogelea ukafikiria na wewe waweza. Wewe mbona yule mtoto utakufa. Utakufa pale mahali watu hatawajui chini kuna nini. Watu waogelea juu juu tu, wao enda zao wavuka huko kirudi huko. Sasa kuna watu wakiona watu wavuka fikiria watembea, wale waogelea. Na hasa ukiona wale wazee wa madubaha hata hawa wapole pole mikono iko chini wafu wazungumza, wewe ukafikiria watembea, waogelea wale. Watu wacheka. Nieleza kisa hapa, kuna Mmasai alikufa pale. Ankufa vipi? Kuna ile kama rampi ile watoto waruka maji ya kijaro kachomwa. Zamani tukiwa kule majengo tukienda isikauke isikauke, waruka chwa chwa. Sasa mwana watoto waruka toka ruka toka.
Yule akaja hero hero hero, aona hapa nkurukaruka kule kwao, akaruka akaingia kama mkuki ndani. Salamu alaikum, wallahi ankufa hapo, ankwenda ndo akurudi tena, ankwenda chini hakurudi juu. Mwenzake apiga kelele pale, akaika mkuki, afikiria yani apiga laini, alikuangukia pale hapa, akaika mkuki pale. Sasa watu wakija sema naangukia hapa, naangukia hapa, shabebwa huyo, bahari isimame hapa, ngojea. Siku ya pili, siku ya tatu ndio antoka mwili wake. Nini wewe una watoto wa pwani warukaruka na wewe waruka. Sasa twasema si majini waliomchukua yule, ankufa hajui kuogelea. Sasa nyinyi mngetafuta makocha wa kuogelea, wale wa kufundisha swimming, mkawajaza pale madhubaha, mkafundisha watu kuogelea, hawatokufa na maji. Isipokuwa Allah ikiwa mmemwandikia mtu atakufa, atakufa tu. Lakini majini ndio wanaua watu jamaa, mwasingizia nyinyi, mwasingizia bwana. Ndio mwafanyii wenyewe kwa kutojua kuogelea. Kisha sema au anauliwa na majini bwana. Sasa tufanyeje? Tuchinje ng'ombe. Kwa hivyo wachinja ng'ombe pale, kisha ile ng'ombe akatwakatwa, kisha apikwa supu. Na watu wetu wakitaka kuweza wafanyie kula tu. Basi atakuja mtu iwala tena, aambiwa pale pale, bwana usiondoke na mfupa hapa. Wewe ushaona chakula kicho kina masharti kama haya, wewe enda wala. Iwala yeye weka mifupa yake kisha enda zake. Muhimu ankuno supu tu ya bure. Hii bure bure hii supu supu hii. Watu wa kwetu bwana. Hata sasa Ramadhani kuna watu wengine wafanya futari futari. Kuna mwaka kama miaka mitatu iliyopita jamaa amealikwa futari, kumbe ile biriani imelala siku mbili sijui. Watu wakaenda wakaibigia wali arizan na kweli kweli waliendesha kidogo afya watu kuna majengo kwetu. Yani sisi tukiambiwa tukula watu wala tu. Kwa wala chakula cha majini kimechinjiwa majini kisha waenda wakitupa baharini pale. Sasa mimi siko huko. Niko wale watu wakaanza kuulizwa, wale mashehe wale kikhurafi wale waulizwa hili jambo mfanya sawa? Mmoja asema sawa kabisa na kuna dalili kwenye Qur'ani. Akaamba watu tajie aya wa fil bahri sabil, iko mpaka leo kwenye YouTube hiyo interview hiyo, wa fil bahri sabil, hebu itafute hiyo aya, ukiipata njoo niambie. Jamaa katunga aya kaibani. Lakini sasa kama wewe hujui Kiarabu, hujui kuisoma Qur'an, maskini wafuata waona kweli antoa aya bwana, Qur'ani asoma, si Qur'ani yule anzungumza tu maneno ya Kiarabu Kiarabu, lakini ile si Qur'an. Qur'an haiamrishi shirki, haiwaelekezi watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an haikuambii wewe kuna muumba pasi na Allah. Qur'an yauliza washirikina, hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard, kuna muumba mwingine asiyekuwa Allah anayewapeni nyinyi riziki kutoka mbinguni na ardhini? Wallahi kina Abu Jahal kusema naam, wako yuko mwingine anayeumba, hawakusema hivyo. Walikuwa wakubali hakuna muumba mwingine, ni yeye pekee yake, kama tutakavyoeleza hapa mbele. Hawakukataa hilo. Lakini swali hili hili ukimuuliza Al-Jufri, hal min khaliqin ghayru Allah, atasema naam, al-awliya yakhluqun. Sasa wewe fafadhali Abu Jahal. Ndio siku zile wakakasirika makhurafi, nikawaambia Abu Jahal wa zama hizi ni Al-Jufri. Wakapiga kelele, piga kelele, pigeni mpaka mchoke kelele zenu. Mtu anayesema kuna muumba pasi na Allah, kisha si huyo anamshinda Abu Jahal. Ndio alivyoulizwa Sheikh Al-Fauzan swali hili, akasema hadha akhbath min Abi Jahl, anayesema maneno haya amemshinda Abu Jahal katika itikadi yake chafu. Nani duniani aweza kufikiria Muislamu asema kuwa kuna muumba pamoja na Allah? Yani kuna mtu anayeumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Subhanallah. Sasa wewe kasirika, lakini si ndio hivyo yosema, tunyamaze, tunyamaze watu wapotezwe. Tafuta wengine wa kunyamaza kule. Hakuna maslaha yote tunaopata sisi kunyamaza.